Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Somo letu la leo nazungumzia ndoto za kuota malaika. Siku hii ya leo nataka kuzungumzia ndoto za malaika kwa wale wenye bahati ya kuota malaika katika ndoto. Na hivi vipindi vyetu ni mwendelezo wa vipindi vyetu pendwa ambavyo huruka katika chaneli yetu ya YouTube ya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Jumatatu, Alhamisi na Jumapili utapata vipindi hivi. Ili uweze kuwa mwanachama wetu, subscribe, like na ucomment ili uendelee kupokea vipindi vyetu kwa wiki mara tatu au masomo yetu mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota na mapenzi na mambo mbalimbali yanayohusu elimu ya nyota. Kuota malaika katika ndoto inaashiria mambo mengi kama yafuatavyo kwa wale ambao watapata bahati ya kuota ndoto hizi. Maanake hizi ndoto za malaika mara nyingi haziwatokei watu wengi, zinawatokea baadhi ya watu kutokana na imani zao, kutokana na ndoto hizo kuwafikia wao, zinakuwa na ujumbe mkubwa kwao. Kuota malaika katika ndoto inaashiria mambo mengi. Ukimuona malaika katika ndoto unaashiriwa ulinzi. Wewe utakayeota ndoto umemuona malaika unaashiriwa ulinzi. Ukimuona malaika unaashiriwa mafanikio. Ukimuota malaika unaashiriwa furaha, na ukimuota malaika unaashiriwa kupata zawadi. Vile vile kumuota malaika ni kufunguka kwa njia zote zilizokuwa zimejifunga au zilizokuwa zimefungwa. Na vile vile kuota malaika unaashiriwa kukutana na watu walio wema, kukutana na watu walio wema. Kuota malaika, kukutana na marafiki wema. Ukiota malaika unaashiriwa kupata neema. Kama ulikuwa na shida utapata neema. Na vile vile unaweza kukutanishwa na watu wema ambao wanaweza wakakusaidia. Vile vile kuota malaika unaashiriwa wewe ni mtu mwema vile vile, na inabidi ujitafakari sana kwa utulivu. Yani inabidi ujitafakari sana kwa utulivu na ufanye utulivu, ujue nini cha kufanya ikiwa utaota malaika. Yani inakubidi ujitafakari sana kwa utulivu na ujue nini cha kufanya ikiwa utaota malaika. Kama kuna maovu ulikuwa unayafanya, ukiota malaika uache mara moja. Na kama umedhulumu kitu cha mtu, pesa ya mtu, mali ya mtu, ukiota malaika inabidi ulipe au ujirejeshe kwa anayekudai, uende ukaombe msamaha na ukamalizane naye. Na kama umewahi kuua mtu au kudhuru watu, ukiota ndoto ya malaika amekutokea, inabidi utubu na urudi kwa Mola wako kuomba toba, yani kuomba msamaha. Na vile vile kama ulikuwa unafanya vitu vya ajabu, kudhulumu watu, kukaba watu, ukitokewa na ndoto ya kumuota malaika, inabidi uache uhalifu wako mara moja. Yani ni wakati wako wa kuacha mambo kama hayo na kumrejea Mwenyezi Mungu. Hizi ni ndoto za malaika kwa ufupi, kwa wale ambao wanatokewa na ndoto hizi usingizini. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Utatupata katika chaneli yetu ya YouTube ya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Namba zetu za simu ni 0713 340948 na 0787 43 21 48. Namba yetu nyingine ni 0765 40 74 33. Tunapatikana katika ofisi yetu iliyoko maeneo ya Kifuru, Dar es Salaam. Kwa wale wa nchi za nje watatutafuta kwa namba yetu ya 0713 340948 kwenye WhatsApp yetu. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.